Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA Online Television. Hujambo na karibu katika dakika 30 za habari, chambuzi na maelezo yaliyojiri katika taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania. Mimi ni Rajab Shaban Heri na kwanza ni dondoo za habari. Mkurugenzi wa shule za Fountain Gate Academy Japhet Makau amewahakikishia wazazi wa watoto wanaosoma shuleni hapo matokeo mazuri ikiwemo watoto waliomaliza darasa la saba mwaka huu 2020. Kampuni ya mkaa mweupe iliyopo mkoani Morogoro imechangia vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa taasisi ya kuhudumia watu wenye uhitaji ya Fountain Gate Foundation. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya mpira wa miguu ya Fountain Gate FC yaendelea kutoa kichapo ligi daraja la kwanza 2020-2021. Karibu. Mkurugenzi wa shule za Fountain Gate Academy Bwana Japhet Makau amewahakikishia wazazi wa wanafunzi wanaosoma shuleni hapo matokeo mazuri ikiwemo wale waliomaliza darasa la saba mwaka huu 2020.
Ameyasema hayo katika hafla ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ambapo alifurahi pamoja na wafanyakazi na wanafunzi wa darasa la saba, hafla iliyofanyika katika uwanja wa Fountain Gate.
I want to tell you is that you're preparing for the exam, and I'm not worried that you're going to fail. You're prepared well with your teachers, and you're good. And I'm sure we are going to get the Tanzania one here. Is it?
Yes.
Is it true?
Yes.
Promise?
Yes.
Are you promising me?
Yes.
The highest we got in 2018 was Tanzania 7. You remember that?
Yes.
Who was number Tanzania 7?
Rahma. Aidha, aliwashukuru wazazi kwa kuichagua shule ya Fountain Gate kuwa walezi wa watoto wao.
So I want also you to take this thanks to your parents. Tell your parents thank you very much for choosing this school, being with Fountain Gate for all these years, and trusting us to take care of you until you are now becoming big enough.
Naye mkuu wa shule wa awali na msingi Fountain Gate Abirius Wamara ameongeza kuwa Fountain Gate ni sehemu mojawapo inayozingatia na kuwapa watoto upendo unaotakiwa tofauti na mahali pengine.
We are sharing love, the element of love. Can we all say the element of love? It is not found everywhere, but I think it is found within Fountain Gate. Dear brothers and sisters in Standard 7, this could be the last night that you are going to enjoy with us if you are not in classes.
Nikiripoti FGA Online TV, Janet Chijanga, Dodoma.
Shule ya awali ya Fountain Gate Mwema imefungua darasa maalum kwa ajili ya watoto wa miezi 6 hadi miaka 6 ili kuepusha adha ya malezi kwa wasichana wa kazi majumbani.
Haya yamebainishwa na mkuu wa shule hiyo Bella Damas kutokana na matukio ya ukatili yanayofanywa na wasichana wa kazi.
Kama ilivyo ada, wazazi wengi mnakuwa busy na kazi zenu mnapotoka asubuhi, kumtambua mtoto wako katika vitu vyake, mwenendo wake mzima wa maisha inakuwa vigumu, lakini Fountain Gate Mwema tuna uwezo wa kukaa kutambua kile alichonacho mtoto wako cha upekee na tukaweza kushare na wewe. Tunawashukuruni sana, tunawakaribisha sana. Tumeanza pia kupokea watoto wapya kwa ajili ya next year.
Hata hivyo, Mwalimu Bella amesema kuwa shule hiyo imeanzisha darasa hilo kwa lengo la kuwasaidia wazazi katika malezi na kumfanya mtoto aweze kukua katika mazingira salama na yenye kumjenga kielimu.
Tuna madarasa special ambayo tumeanzisha kwamba tuna uwezo wa kupokea watoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 6. Watoto wa miezi 6 wana special care. Tunawapa huduma nzuri. Yamkini wazazi muda mwingi mnakuwa mko busy na kazi zenu, Lakini sisi kama Fountain Gate Mwema tuna uwezo wa kukaa na mtoto wako akiwa salama sana kwa malezi mazuri na upendo. Tunaomba mtupe, mtuamini.
Kampuni ya Mkaa Mweupe iliyoko mkoani Morogoro imesaidia vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya 500,000 kwa taasisi ya kuhudumia watu wenye uhitaji ya Fountain Gate Foundation.
Kampuni ya Mkaa Mweupe iliyopo mkoani Morogoro imechangia vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya 500,000 kwa taasisi ya kuhudumia watu wenye uhitaji wa Fountain Gate Foundation. Mchango huo umetolewa kufuatia taarifa iliyorushwa na kituo cha television mtandaoni FGA kuhusu Mzee George Ologo maarufu Mzee Nyangwale anayeishi nje ya nyumba yake ya awali kutokana na nyumba hiyo kutokuwa na hali nzuri, jambo linalopelekea kuathiri zaidi afya yake. Akizungumza wakati ya kukabidhi msaada huo, meneja masoko wa Mkaa Mweupe Abubakar Habibu amesema.
Kuna jambo limetuvutia kidogo, tukasema anyway na sisi tuwe sehemu tuchangie japo kidogo kwenye sehemu ya familia ya Fountain Gate Family. Tukasema tunataka kujua hili ni kitu gani. Tunashukuru dada yetu hapa ametueleza vizuri, ametufafanulia vizuri, tumezungumza vizuri. Tukasema si haba na si tuchangie japo kidogo tulichokuwa nacho ili tuweze kusababisha hili jambo liweze kwenda kwa huyu mzee wetu anamuita Mzee Nyangwale, maarufu kama Mzee Nyangwale. Alikuwa na matatizo mengi ya mguu na ana shida nyingi, kwa hiyo tukasema anyway tuchangie na sisi japo kidogo hiki tulichokuwa nacho tuweze kupata na sisi hata walau tuseme swawabu kwa Mungu. Tumevutiwa sana na hili jambo, linatugusa sana, na tunaomba watu wote wanaweza kuchangia waweze kuchangia.
Aidha, meneja wa Fountain Gate Foundation Janet Chijanga ameshukuru kampuni hiyo kwa moyo wa kujitoa kwao na kuwahimiza kuendelea kufanya hivyo kwani ni sehemu ya baraka.
Yako mambo kadha wa kadha tumeafikiana, ambapo mmoja kati ya hilo kuwa sehemu ya familia ya Fountain Gate Foundation kwa ajili ya kutupa ufadhili wa baadhi ya mahitaji ambayo tunayahitaji kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. Lakini pia wamekuwa sehemu ya watu ambao watatusupport kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba wamekuwa miongoni mwa wafadhili wetu kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na tumeongeza familia nyingine ya Mkaa Mweupe na tutakuwa na mahusiano ya karibu zaidi kwa ajili ya mambo yetu mbalimbali.
Shule ya Fountain Gate Sekondari Dodoma yaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kujipima na maandalizi ya mtihani ya taifa itakayofanyika hivi karibuni kwa kidato cha pili na cha nne.
Hii ni mahafali ya pili ya Fountain Gate Sekondari. Baada ya kubadilisha jina kutoka Azimio kwenda Fountain, hii ni mahafali ya pili. Tunajivunia na kumshukuru Mungu sana kwa matokeo ambayo tumeyapata kuanzia tulipochukua shule kama Fountain. Katika mitihani yetu ya mock ya kidato cha nne, shule yetu imeshika namba 5 kiwilaya kati ya shule 53. Haijawahi tokea katika historia ya shule hii. Na katika mtihani huo huo imeshika nafasi ya 15 kimkoa kati ya shule 216. Kumbuka sisi ni wachanga sana na wanafunzi tuliowakuta katika hali ambayo si nzuri sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kujivunia katika hilo. Lakini katika mitihani ya pre-national walishika namba 4 kati ya shule 47. Kwa hiyo kwetu sisi ni hatua kubwa kubwa sana ambayo tunajivunia. Ndio maana tuna hakika vijana wetu hakuna zero, lakini kuna 1 kadhaa mwaka huu. Mpaka ifika mwezi wa pili mwaka kesho tuna jambo la kusema. Mock Form 2 imeshika nafasi ya 5 kati ya shule 53 kiwilaya.
Uelewa wa wanafunzi wetu darasani ni mzuri na unaendana na kile ambacho wanakihitaji. Kivipi? Kwa sababu kwanza kabisa ili wanafunzi waweze kuelewa darasani kile ambacho wanafundishwa na mwalimu, kwanza kabisa mwalimu lazima atambue sifa za wanafunzi ambao anawafundisha, na mwalimu hawezi kuwatambua watoto ambao anawafundisha kama yeye si mwalimu bora. Kitu cha kwanza kabisa, tuna walimu bora ambao wana uwezo wa kufundisha kwa kuzingatia sifa za wanafunzi walionao. Tunatumia tablets ambazo Zinarahisisha mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji darasani. Watoto wetu na walimu kwa ujumla wanatumia mfumo huo ambao unamrahisishia mwanafunzi kuweza kujifunza kwa wepesi zaidi, kwa vitendo, kuweza kutazama picha ambazo kimsingi katika mazingira halisi hawezi kuiona, kutazama video ambazo katika mazingira halisi hawezi kuzipata. Lakini pia mfumo umerahisisha wanafunzi waweze kufanya mazoezi mengi sana kwa kutumia zile tablet.
Ili kupata taarifa mbalimbali na matukio ya Fountain Gate Academy Tanzania, basi endelea kutufuatilia katika akaunti zetu za YouTube FGA TV, lakini Instagram FGA_TV. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya Fountain Gate FC yaendelea kutoa kichapo katika michezo ya ligi daraja la kwanza. Hii ni baada ya kucheza michezo mitatu ya awali na kutembeza kichapo bila kuruhusu nyavu zao kutikiswa.
Hii ni baada ya kufanya vizuri katika mechi zote walizofanikiwa kucheza na kutembeza kichapo bila kuruhusu nyavu yao kutikisika. Fountain Gate inatumia kauli mbiu ya mpira shule imeonekana kuithibitisha kauli hiyo baada ya kuifunga Alliance goli 3-0 mchezo uliochezwa katika jiji la Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Lakini pia iliifunga Lino Rangers ya Tabora na kuifunga goli 1-0 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, na baadaye Transit City kuifunga goli 2-0 mchezo uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kwa sasa Fountain Gate inaongoza kwa pointi 9 bila kuruhusu nyavu yao kutikiswa.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limependekeza kituo cha michezo na burudani cha Fantasy Water Park kinachomilikiwa na taasisi za Fountain Gate Academy kutumika kwa michezo ya ufukweni, yaani beach soccer.
Hayo yamebainishwa na meneja wa eneo hilo la michezo Uwendo Makau.
Pamoja na michezo ya watoto, lakini pia eneo letu ni zuri kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Watu wanapenda kufanya maadhimisho ya sherehe mbalimbali, maharusi, birthdays, pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo huwa tuna host vitu kama hivyo, sherehe mbalimbali, mtu akipenda kuja kufanya huwa anakuja kufanyia hapa, hata graduation za shule mbalimbali tu mtu anaweza kuja kufanyia hapa. Kama unavyoona tuna eneo kubwa, tuna uwanja mkubwa kwa ajili ya michezo mbalimbali, na tunakaribisha watu mbalimbali, mashule, mataasisi wanaweza kuja kufanya family days hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tu niseme karibuni sana Fantasy Water Park mje kuenjoy.
Aidha, Wendo amebainisha kuwa eneo hilo la michezo limependekezwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwa sehemu ya eneo la michezo ya ufukweni, yani beach soccer.
Fantasy Park tumechaguliwa kuwa sehemu, uwanja wetu utatumika kwa ajili ya soka bonanza mpira wa beach au unaitwa beach soka bonanza litafanyika hapa, na TFF imetuchagua sisi kuwa moja kati ya viwanja vitakavyotumika.
Naye mwalimu wa michezo wa kuogelea Boniface Asile amefafanua juu ya upatikanaji wa huduma hiyo ya kuogelea.
Tunahusika na mafunzo ya swimming pool kuanzia watoto wa miaka 2 mpaka miaka 30. Tunafundisha mashule, pia tunafundisha mtu mmoja mmoja kwa kiingilio cha bei nafuu tu. Pia tuna mashindano ya kuogelea kwa watoto pia na watu wazima. Tunapatikana siku za wiki. Siku za wiki tunafundisha shule mbalimbali.
Naam, taarifa inatukamilishia dakika 30 za chambuzi, maelezo na habari tulizokuletea hapa FGA TV. Nikukumbushe kuendelea kutembelea katika kurasa zetu mbalimbali, YouTube account FGA TV, Instagram account FGA_TV. Asante kwa muda wako, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Rajab Shabani Heri, na hapa ni Fountain Gate Academy, chemichemi ya maarifa, hekima na vipaji.